Usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa maafisa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wataongezwa marupurupu kufuatia kazi wanaotekeleza kwenye maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia utovu wa usalama. Murkomen akizungumza kwenye ziara ya jukwaa la usalama kaunti ya Wajir, pia amedokeza kuwa zoezi la kupandishwa ngazi kwa maafisa wa polisi litaanza hivi karibuni.
Maafisa wa polisi maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya sasa wanatarajia mazuri baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kudokeza kuwa ipo haja ya kuongezwa kwa marupurupu yao, akitaja kuwa wanapambana na hali ngumu haswa kuhakikisha usalama maeneo hayo.
Ile allowance ya kusaidia maafisa wa hii region kufanya mikutano na wazee na kufanya mikutano na wananchi lazima ikuwe juu kuliko sehemu zingine zote kwa Kenya, kwa sababu ile area mnacover ni kubwa, ile challenges mnapitia ni kubwa, na ile kazi mnafanya hamjifanyii wenyewe, mnafanyia Kenya yote. Ndio unaona kwamba tunataka kusikiliza. Ni vizuri kuketi na wale ambao wanafanya kazi ili tuelewe mambo haya ambayo.
Akizungumza kwenye ziara yake ya jukwaa la usalama katika kaunti ya Wajir, eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, Murkomen pia ameahidi kuwa kupandishwa kwa ngazi kwa maafisa wa polisi kumeshughulikiwa na kuwa hivi karibuni maafisa hawa wataanza kutumwa kwenye maeneo tofauti kuhudumu.
Wangapi walipelekwa wakakuwa DCCs? Ni posting tu imebaki. Sasa nyinyi ni wadosi, eh? Lakini bado mko division. Eh? Sasa baada ya jukwaa yenye inaisha wiki hii, wiki ujao tunaketi chini kupeleka nyinyi muende division, mtoe jam, ndio wale ambao wako nyuma wapate kufanya kazi. Eh? Alafu kuna wale 300 ambao waliandikwa 2021, sasa wanaenda mwezi ujao kwa DPA ndio wakuwe pia promoted, so that hakuna tena wale watu wanakaa miaka 9 sijui 10 sijui ngapi ndio wakuwe promoted.
Na kuhusu swala ambalo limekuwa likizua hisia miongoni mwa Wakenya, maafisa wa polisi wakiwataka Wakenya kuwasaidia kuweka magari yao mafuta, Murkomen alikuwa na haya ya kusema.
In fact, yenye inamalizia mafuta polisi ni kwamba wanachukua gari wapeleke mahabusu kwa kotini. So hiyo challenge iko na wamevumilia over time. Ni nini imefanya hiyo challenge kuwe more serious hizi? Ni kwa sababu population imeongezeka. In 10 years population imemultiply. More towns imefika. More roads imetengenezwa. More road accident imefanyika. Remember, police car ni hearse ya kubeba mwili mtu akikufa. Police car ni ambulance, na police car inabeba mahabusu, na police car ni ya operation.
Kando na hayo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amedokeza kuwa kama idara wanashughulikia kuwepo kwa maafisa asi wa polisi.
We have some very good police officers. However, like every other society, we also have a few who have got problems. For example, the case that you have just mentioned on a vehicle having been recovered and then stolen from a police station. And the DCI has said we have already arrested 8 police officers who are connected to that criminal offense, and the investigations are ongoing.
Mary Kyalo, Undugu TV.